Lakini vile vile kuna hili jini linaweza likaingia kwa mafarakano, yani au likaingia kwa lugha nyingine ya kusema kwamba likaingia kwa lugha nyingine ya magonjwa. Ndio maana unakuta leo kuna familia zingine magonjwa yaishi. Unaona, manake kuna limzimu la ukoo, waliliamini wakaliabudu, walipoliabudu wakalitambikia, wakaimalisha, yani wakaliimalisha nguvu, wakaliita Mungu wa familia, lakini ni shetani, limebadilika likawa mzimu, lakini ni shetani yule yule. Kwa hiyo anapobadilika kuwa mzimu, manake ametoka kwenye uwezo wa kishetani, ameingia kwenye uwezo wa 90% sasa za ubinadamu. Manake sasa amekuwa jini nusu, binadamu nusu. Kwa ana nguvu kuliko hata lile jini ambalo halijaimarishwa. Kwanza limeimarishwa kwa sababu gani? Hizi sadaka. Kuna wengine unakuta waliua ndugu zao kulikaribisha lile mzimu litawale, wakizani ni babu yao ambaye alishakufa, wanatambikia. Kuna wengine wanachinja ng'ombe kila mwaka, kuna wengine wanachinja kondoo, kuna wengine anapozaliwa mtoto lazima afe kuliimarisha lile limzimu. Kwa unakuta ile familia na roho ya mauti haiishi.
Ndio mfano wa wale watu ambao tunasikiaga kuna kabila fulani hivi, kile ikifika mwisho wa mwaka labda wanaenda nyumbani, wanaenda kijijini, wanaenda kufanya hivyo, sijui kutambikia, sijui kuweka mambo sawa, sijui kuombewa kifamilia familia ile, sijui ndo inakuwaga ni watu, ndo vitu unavyovizungumzia hapa, mizimu hiyo.
Labda naweza nikasema ni makabila mengi sana ambao wanaenda mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka. Na ninaposema hivyo, hata hapa Tanzania yapo hayo makabila. Kuna miti ambayo inawakutanisha makabila fulani, kabila yani wanaita sasa chifu. Kuna miti ambayo ilikuwa inatumiwa na machifu wa kabila fulani. Kwa zile ni roho ambao ni mizimu sasa, yani lilikuwa ni jini, likatoka kwenye namna ya jini wakalimalisha, kwa sababu wanalitolea sadaka wanakijiji, wanalitolea sadaka wale machifu wakubwa ambao liliwachagua walisimamie kama likiongozi lao, walidumisha. Ndio maana unakuta kuna visima vingine yani vya maajabu ajabu, kwa sababu vile visima vilifanywa matambiko. Jini lilienda mahali pale likakaa likafanya maajabu, wakajua ni nguvu ya miungu yao, wakalitambikia lile likisima, kumbe wanatambikia zile roho zilizo nyuma ya lile likisima.
Ni sawa sawa na watu fulani nisha kuona kuna mtu labda wazee wake walishafariki, anaweza kawa mama, anaweza kawa baba, alafu unakuta anaenda pale makaburini, labda akifika pale anaanza kama kumuomba yule mtu aliyekufa pale, awe ni baba, awe ni mama, awe ni babu, sijui nisaidie, sijui mambo yangu hayaendi sawa, sijui nini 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 nini. Ndo hiyo mizimu sasa,
Mtu anapokufa yuko kwenye ulimwengu wa giza, manake lile limzimu linabaki kwenye ile ile familia.
na hayo ni makosa.
Na hayo ni makosa kwa mtu tusema aliyeokoka, ila kama mtu hajaokoka hawezi akaelewa chochote, anaona ni kawaida kabisa. Lakini kwa mtu aliyeokoka ni kosa, kwa sababu unapoenda makaburini manake unazitaka zile roho zilizokuwa zinafanya kazi kwa yule mzee na nguvu zake. Kwa hiyo zitakapokuja, kwanza huwa linachagua lile limzimu kwamba je, nimfuate huyu, na lenyewe aliendiendi tu kwa kisa mtu umeenda kuliomba. Kuna mwingine unakuta labda ulikuwa na umefarakana na yule mzee, yale mamizimu yakakukataa. Kwa hiyo sasa labda umeamua sasa kwenda kujisafisha, unaweza ukaenda pale na yasikusaidie chochote kwa sababu hayakutaki tena, yakazidi kukuharibia zaidi. Lakini unaweza ukaenda pale tena, labda ulikuwa na upendo, yakakupa masharti ya kufata baadhi ya mambo kadhaa. Naweza yakakwambia tunahitaji ututambikie afe fulani au utuulie kitu fulani, yani mnyama fulani. Unaona, ukawa huna uwezo au una uwezo ukafanya vile. Jinsi unavyofanya vile ndivyo unaitaka nguvu ya lile jini litoke kule kwa marehemu sasa ambaye amekufa, lije likae tena lifanye makao kwako, kufanikisha.
Kufanikishe.
Manake linapokuwa pale makaburini linakuwa linahudhunika kwamba tumepoteza mtu ambaye alikuwa anatuongoza vizuri, aliyekuwa anatutambikia vizuri. Sasa tutampata nani wa kuweza sasa kutuimarisha tena? Yanakuwa yako pale makaburini, yanasubiri sasa mnyenyekevu atakayeenda kuanguka pale. Ni wengi wanaweza wakaenda kifamilia, lakini yakamchagua hata mtoto mdogo kwamba tutaishi kwa huyu mpaka kukua kwake. Kwa yule atakuwa na maajabu ajabu pale kifamilia, hata kama ni mtoto mdogo. Mfano kuna naweza nikazungumzia tu kifamilia yetu. Kuna mtoto mmoja alikuwa kwenye mazingira ya pale nyumbani. Alipokuwa kwenye yale mazingira ya pale nyumbani, alikuwa akienda shule, wakati mwingine anapotea tu shuleni, lakini wanashindwa kuelewa walimu kwamba hii nguvu ameitoa wapi. Kwa kuwa mimi nilikuwa nafahamu kwamba roho inahama kutoka kwa huyu mfu aliyekufa inarudi kwa aliye hai. Sasa inamuendesha yenyewe inavyotaka. Yule mtoto alipokuwa akitaka hata kumpiga fimbo, wanaweza wakapiga wakapiga wakajua amepiga kweli, lakini mwalimu unaweza ukanyanyua fimbo ukakuta tu yule mtoto amepotea, yupo. Kwao walimzoea pale shuleni, wakamwona ni mtoto wa ajabu sana. Kwa zile ni roho ambao ni majini alikaa ndani ya familia kwa miaka mingi, wakayaabudu, wakayasujudia, wakaita mizimu ya ukoo. Wengine wakaita ndoa hizi, wanayajengea mpaka mijumba hii ya masamvu, wanaita mijumba ya masamva, wanajenga vile vijumba, manake wanaitengenezea misikiti ya kimila ya kuiabudu. Unapotuona tule tujumba, maana
Uliposema msikiti umemaanisha ni kijumba, sababu kuna Waislamu wanatazama hapa, kwa hiyo wanaweza kaona labda
ni vile vijumba, unaona. Manake unapozungumzia vile vijumba wanavyovijenga kwa mfumo wa misikiti, vile vijumba vidogo vile, manake wanaimarisha kwamba hiki ni shetani lililokuwa linaabudu kwa staili hii. Unaona sasa na wenyewe sasa wanatengeneza kama kale kajumba mahali sasa mizimu yao inapokuja kuabudiwa. Ndio maana unakuta mganga wa kienyeji anaamka asubuhi, anaenda pale, anafanya mambo yake kwenye vile vijumba, anaomba sasa, anasema naomba ukurugenzi wangu, anaanza kutamka maneno pale, akishamaliza anatoka yale mazingira, anaenda anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo pale anachokiomba anajua, yani anakuwa naamini hakika ile mizimu inakaa kwenye vile vijumba na ina sauti kwenye vile vijumba. Sasa ndio maana nikazungumza kwamba hivyo vitu vipo na viko wazi kabisa.
Sasa hapa na mimi nizungumze kitu kimoja, ushauri tu. Majini, mizimu, vyote ni vitu vibaya. Na wewe kama huo una utaratibu wa kwenda kuomba mizimu nyumbani kwako, pengine labda kila mwisho wa mwaka, na kuna wengine wanajua wanaweza kawa wanaomba ila hawajui, sababu unaweza kukuta tu utaratibu upo kifamilia, kwa kukuta miaka mingi, labda kila ikifika mwisho wa mwaka kuna sehemu wanaenda kama ni kwenye msitu au pale pale nyumbani, kuna labda kuna makaburi, kuna namna wanafanya, wanakunywa si pombe za kiasili sijui nini, kwenda kuomba kwenye makaburi. Hiyo yote ni mizimu, na hivyo ni vitu vibaya. Ukifa bado unaabudu hivyo vitu, unaenda sehemu mbaya. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi leo unabidi ujue na utambue kuwa hivyo ni vitu ambavyo visivyotakiwa katika njia ya Mungu. Kwa hiyo kama unafanyaga hivyo, basi uviache. Sasa tuendelee. Ulikuwa umetueleza kwamba ulivyofika wakati wa wewe sasa kutoa damu yako, yaani nao ukatakiwa utoe sadaka.
Ndiyo, ulipofika wakati sasa wa mimi wanahitaji sadaka, sikufahamu kwamba sadaka inayohitajika ni ya namna gani.
Taarifa ulipewaje kuwa wakati huu sasa unatakiwa utoe sadaka?
Ni kama nilivyozungumza huko nyuma kwamba tulikuwa na wajumbe. Unapokuwa mkuu lazima uletee wajumbe. Sasa ikafika mahali sasa wakataka sasa ni malike zaidi, manake kila jambo lilikuwa na hatua zake. Kwa hatua ya kwanza ilifanyika, hatua ya pili, sasa hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya tatu ilikuwa inahitajika sasa uimara wa mwisho ili nikabidhiwe sasa na kijiti cha kwanza sasa kupitia hata majina yanayoletwa, natakiwa kwanza ni yani Tuseme kule wanaomba kama barua, tunataka barua iliyoandikwa kwa wino wa damu. Manake sasa kuna kitambaa sasa, mtu anapokufa kile kitambaa kinakuja na ile damu. Nyinyi huku mnaona ni mtu amekufa, kumbe yuko hai kule kwenye ulimwengu mwingine. Basi sikujua ili wala lile. Ikifika muda nilipopata zile taarifa, nikamfuata mzee wangu nikamwambia, sasa mzee, hiki ni nini sasa? Unaona, nikawa kama nina jaziba jaziba fulani. Akasema haya mambo hayaendi hivyo. We tulia tu. Sikujua sasa kilichotokea kwamba kinaweza kikatokea nini, kwa sababu na mimi nilikuwa sijafikia kiwango sasa cha kuzoea kumwaga damu za watu. Baadaye nimekaa niko tu nyumbani kama siku mbili tatu, nikapigiwa simu sasa. Kulikuwa na kaka yangu mkubwa alikuwa anaishi Dar es Salaam. Bana kaka yako bana, ilikuwa ni majira ya saa 10, ilikuwa 2000 kama na kwa 2005 hivi. Nikapigiwa simu majira ya saa 10 jioni kwamba kaka yako amefariki katika hospitali ya Bagamoyo. Sasa wakati anafariki kaka yangu, yani yale mashetani yakaniletea zile taarifa kwamba ndugu yako tayari yuko Gamboshi, lakini kule kafariki. Kiukweli hilo lilinihuzunisha na nilighadhabika sana. Sasa nikawa nimemfuata mzee nikamwambia, sasa kumbe liniingiza kwenye hii kazi kwa ajili ya vitu kama hivi. Akasema tulia, maisha yaendi hivyo, natakiwa ujiimarishe kwenye misingi yako, na hii misingi itakufikisha mahali pazuri. Unaona, kwa hiyo ulitokea kweli ule msiba kule, ilifanyika sherehe kubwa sana.
Hapo wewe uliambiwa utoe mtu na ukaja kupata taarifa ndugu yako amefariki. Wewe hujashiriki kufanya chochote kuhakikisha ndugu yako amefariki. Nani alimuondoa?
Yaani nizungumze kwamba unapotoa sadaka sio wewe unayempeleka. Ina maana wanajua kwamba ukimwambia mtu kutoa kitu fulani hawezi akakitoa yeye kama yeye kwa maamuzi yake. Wao wanakuchagulia mtu. Taarifa zitakapokuja zitakuja tu kwamba fulani ndio tunamhitaji. Lakini kwa mimi, kwa sababu bado yule mzee alikuwa bado yuko hai, ilikuwa ni vigumu kufikishiwa mimi taarifa, kwa sababu bado nilikuwa ni mchanga wa yale mambo, ndio nilikuwa naanza. Unaona, kwa yeye alifikishiwa taarifa na yeye hakuweza kunishirikisha. Yeye akawa ametoa ruhusa ya kwamba fanyeni, kwa sababu yeye alikuwa ni mzoefu wa vile vitu. Kwa sababu mimi nilikuwa badala yake kwamba atakapoondoka mimi ndio sasa nitakuwa kiongozi kinara mkuu kwenye nafasi yake, lakini nilikuwa naandaliwa sasa, na ni kama kukomazwa kwenye zile taratibu. Unaona, basi katokea hiyo, akawa amefariki. Nakumbuka kipindi anafariki nilikuwa niko Tanga na nilikuwa nimeenda kutibu watu, lakini mawasiliano usiku yalikuwa yanafanyika kama kawaida, unakutana nao na tulikuwa tunakutana, tunaongea, tunamaliza tu, kila mtu anatawanyika anaendelea na shughuli zake. Basi ule msiba ukatokea, akazikwa kule Bagamoyo, lakini kilichozikwa sio mwanadamu halisi. Mwanadamu halisi alikuwa sehemu yake. Ni kweli iliniumiza na nilihuzunika sana.
Alikuwa ni damu moja.
Yaani tumechangia mama.
Okay.
Tumechangia mama. Unaona, ilinihuzunisha, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa vile vile ananisapoti kwa vitu vingine ambavyo kwangu vilikuwa ni kama vigumu, mfano kifedha, maanake alikuwa na taaluma nzuri tu. Unaona, kwa hiyo ilipotokea hivyo basi nilipopata sana, niseme nilipopata sana huzuni, nilichukuliwa tena nikapelekwa kule nikatengenezewa dawa. Yani yale mawazo yakafutika ghafla, ukaingia ujasiri wa ajabu sana. Basi nikaendelea hivyo na kufanya sasa zile kazi, ikafika hatua nikaimarishwa sasa, nikakabidhiwa sasa vile vitabu. Nakumbuka sasa iliisha kama miezi miwili, Yule blaza wangu amefariki, basi na yule mzee akawa amefariki, ambaye ni babu yangu.
Mzee babu yako
Sasa baada ya kufariki babu yangu, niseme msiba ulikuwa ni wa maajabu, maanake alikuwa na miji mitatu. Kipindi anafariki alikuwa kwa mke mdogo ambao ni wa mwisho, lakini wamekusanyika watu wanajua mzee amefarikia huku, wanaandaa taratibu za kwamba tumstiri vizuri, wanaenda kitandani wakamkosa kuonekana.
hakuonekana,
Cha ajabu anakuja kuonekana kwa mke mkubwa, maiti iko kule.
ingawa alifariki akiwa kwa mke mdogo.
Ingawa alifariki akiwa kwa mke mdogo ambaye tena ni wa mwisho, ni watatu, na walikuwa mbali mbali.
Picha hiyo iliwastua watu,
Sasa picha hiyo iliwashtua watu, lakini kulingana na mila na desturi zilizokuwa zimezoeleka, kwa sababu palikuwa na wanamfahamu ni chifu, wakajua tu hawa ni watemi, ndio kanuni zao hivyo na mitambiko yao. Kwa hiyo wakafanya mitambiko pale. Ule msiba ulikuwa mkubwa kwa sababu ulikuwa ni mkubwa kwa hawa wenzetu sasa tuliokuwa tunashiriki nao kwenye huo ulimwengu wa giza, walikuwepo watu wengi sana wachawi, lakini walikuja kwa hali ya kibinadamu kabisa.
yani wachawi.
Unaona, hawakuja tuseme kwamba wamebadilika au tulivyokuwa tukienda, au walikuja kwa hali ya walikuwa ni watu wengi. Baada ya hapo ulipomalizika, maana walimzika amekaa, alikuwa ni chifu. Baada ya kumalizika sasa,
Subiri, kabla ya kumalizika, tuelezee taratibu namna umetuambia alikuwa amekaa. Ni maajabu hayo. Hem, tuelezee pale alivyo, yani ilikuwaje akiwa amekaa na kuliwekwa nini na nini na nini na nini na nini.
labda tuseme kwamba na mpaka sasa hivi hizo taratibu huwa zipo kwa waganga wa kienyeji. Maana huwa wanakaushwa, huwa kuna viti vya kimila ambavyo yani anakaushwa, tuseme anapelekwa hospitalini anakaushwa ili mwili usiharibike.
Anakaushwaje? Kukaushwa au kupigwa tu sindano mwili usiharibike?
Ndio, yani anapigwa sindano ili mwili usiharibike.
Kuna vitu viwili hapo. Kuna kupigwa sindano mwili usiharibike, lakini ukinigusa hivi mimi bado nabonyea bonyea, yani mwili wa mtu wa hivyo ambaye amefariki kawaida. Au alikaushwa yani ukiabonyezeki kaganda hivi.
Nadhani ndio hivyo kukaushwa, kwa sababu ulikuwa ubonyezeki ule. Ila kipindi anakaushwa akawa sasa kulikuwa na hivi viti hivi vya wanaita mizure hivi vya kichifu hivi, kulikuwa na ngozi ya chui na kulikuwa na ngozi ya simba. Unaona, basi akawa wamechimba kaburi lake, baadaye likajengelewa kwa mfumo sasa wa duara hivi. Pojengelewa ndio akakalishwa pale, akashika mkuki. Walikuwa na hizi sijui kama hizi wanaita nini hizi mikia ya ng'ombe hii. Sasa kulikuwa singa hizi, alikuwa na singa na kisu cha Masai.
Singa. Alishikishwa kwa hiyo.
Alishikishwa kila kitu ambavyo walikuwa wanatumia machifu, akawa alikuwa na fimbo. Unaona ile fimbo nakumbukaga ilikuwa na ila iliyozikwa, ile fimbo iliyowekwa kaburini ilitengenezwa mfano wa ile fimbo iliyobaki pale nyumbani. Manake ile fimbo kabisa halisi ilibidi nibaki nayo mimi. Unaona, basi akawa amezikwa pale.
Alivalishwa nguo.
Tena alivalishwa nguo ya kichifu kabisa akakalishwa pale. Alipokalishwa basi pakawa pamejengelewa, pakawa pamefunikwa hivyo, pamezikwa, akawa amezikwa sasa. Lakini kaburi lake likawa limetengenezwa mduara. Yaani amezikwa kama visima vya mduara vinavyochimbwa. Unaona, ikawa na ngazi, nakumbuka ilikuwa na ngazi kama tatu. Basi alipomaliza kuzikwa usiku wake kule kukafanyika sherehe kubwa yenye majonzi kule Gamboshi. Watu wakasherekea kwa majonzi, na ndipo sasa baada ya kuisha wiki moja ndipo nilipoitwa sasa halaiki kwa watu wengi.
Kabla hujaitwa, mzee alipofariki hapo kule walimla nyama, na alipofariki ameenda wapi? Amekuwa mzima au anakuwa nani? Au anaenda tena Gamboshi kutumikia huko?
Niseme yeye ulifika kabisa muda wake
Muda wa Mungu.
muda wa Mungu sasa tuseme hivyo. Lakini mtu anapokuwa anatumika kule hatuwezi kusema kwamba anaenda kwa Mungu. Manake Ile roho hatujui inaenda wapi, kwa sababu hata mimi pale bado kuna siri ambayo sifahamu. Lakini kuna baki sasa na ile roho ambao ilikuwa nyuma yake, ambao ni lile limzimu sasa lilokuwa likiongozi lake, ndio linabaki sasa kama yani kama mlinzi mkuu wa familia. Kwa hiyo lile litaamuru sasa kwamba ni nani nimfuate ili aendelee kunidumisha, niendelee kukaa kwenye hii familia. Unaona? Kwa kweli baada ya kufariki, nifanya mitambiko pale, nikapewa vile vitu ambavyo alikuwa anavitumia yule mzee. Manake sasa nikala na viapo, manake ule mzimu sasa ikabidi tena uhamishiwe kwangu.
Uliingiaje kwako? Na hapo uliingiaje kwako mpaka ukaamini hapo kweli mzimu umeingia? Unausikia ni unaingia hapa taratibu hivi au yaani vipi?
Anaweza nikasema kwamba kuna namna ya kujiunganisha na ule mzimu. Kuna maneno ambayo unatamka. Kuna vitu ambavyo tuseme ni kama kunuia kwamba nanuia iwe 1 2 3 kulingana na kwamba hiki kitu kilikuwa kinafanya kazi, ili ujue kwamba kile kitu kimeingia. Walioko kwenye ulimwengu wa giza wanafahamu. Manake mzimu ni roho ambao kwa mtu wa kawaida hawezi akaiona, ila aliyoko kula anaiona. Manake na hata mtu inapoenda kumshambulia kama hana macho ya rohoni, manake hawezi akaona kitu chochote. Lakini yule mwenye macho ya upande wa pili anaona kabisa hiki ni kitu fulani kinakuja. Kwa kinapoingia unakijua kwamba nimeingiwa na kitu fulani. Mfano, ninaweza nikatolea mfano watoto wa waganga, anapofariki sasa mganga mwenyewe, huwa kuna kitu wanakiacha, wanapenda kusema, wanapenda kuita Wasukuma kafura. Ile sasa inamtafuta ni nani ambaye anatakiwa alisi huu uganga wa huyu mzee. Kwa kile kitu kinapotokea, atakapokuwa ametapikiwa yule mtoto kabla hajafa yule mganga, manake ndiye atakayelisi sasa, atakayelisi ule uganga na kwa ndani ya moyo wake, manake anaingiziwa kwa njia ya kutapikiwa kile kitu kihirizi. Yani lile mzimu linaingizwa kwa mfumo wa hirizi, kwa sababu huyu ni mwanadamu wa kawaida, ili aelewe kwamba hii nguvu inafanya kazi ndani yake, manake lile jini linatumia ile hirizi. Maana unapotengeneza hirizi, unaweza ukatengeneza hirizi ya shanga. Hilo uliyotengeneza ni shanga na daso, lakini ndani ya lile daso au ndani ya zile shanga kuna ile roho sasa isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, inaonekana kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa giza. Ile ndio inakuwa nyuma ya ile hirizi. Kwa unapotemewa lile hirizi, manake lile jini linahama kutoka huku na kuja upande wa kwako. Unaona? Kwa ndivyo sasa inavyotokea hivyo kwamba mtu anachukua sasa ule ukuu au mzimu unamuingia kwa namna hiyo. Lakini kama tayari uko kule, ule mzimu unapofanya unakuja mazima, unakuingia. Unaweza ukaona kitu kinakuja kikaishiria mwilini mwako.
Kwako ilikuwaje?
Naweza nikasema kwangu mimi ilikuwa ni kawaida sana, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo hata wa kukaa nao hapa nikaongea nao au mashetani. Kwa hata kuniingia nilikuwa naona ni kawaida. Nilikuwa na uwezo wa kusema sasa na kutuma utoke mwilini mwangu uende sehemu fulani. Huo uwezo ulikuwepo hata kwangu vile vile. Liliingia nikiwa naliona kabisa live.
Ilikuwa na picha gani?
Aniseme mzimu unakuja kwa mfumo wa mwanadamu. Kwa mfumo wa mwanadamu unaweza ukaja kwa sura kabisa halisi ya babu yako, au unaweza ukaja kwa sura kabisa halisi hata ya mwanao, yani mfumo wote inaweza likaingia.
Kwako ilikuja na picha mfumo gani, na alikuwa ni nani na alikuingiaje?
Anaweza nikasema kwamba kwangu mfumo alioingia nao aliingia kabisa, na maanake unapopewa ukuu, yule aliyekuachia kile kiti ndo mzimu unaingia kwa mfumo huo, kwamba anakuja kwa sura ya kiongozi aliyokuwepo. Unaona? Na unapokuvagaa kuna nguvu fulani inaingia. Maanake kuna, yani hapo sasa umeongeza kitu kwenye mwili wako, kwa kuna nguvu fulani inakuwa imeingia, unajiona ni mtu wa tofauti.
Tuseme tu haya mambo ya upande wa pili ni kama mtu anayeamua sasa kusalenda mbele za Mungu, kwa sababu kunapotolewa zile roho, kwa Mungu anaingiza nguvu yake, lazima aone kuna utofauti. Sema wengi huwa hawagundui kwa sababu wanajua kinachowaingia na kilichotoka wanakuwa hawakioni, ila atasikia tu anasema nimekuwa na mwili mwepesi, kwa sababu alikuwa na kitu kizito kimeondolewa. Kuona mzimu unapoingia ndani ya mtu, manake umeingiziwa kitu kizito, umepewa majukumu mazito. Kwa sababu kazi ya shetani sio lele mama. Kazi ya shetani ni kuhakikisha ulimwengu umeanguka, ni kuhakikisha ulimwengu hawamjui Mungu, ni kuhakikisha kila mahali anatangazwa shetani kwa njia ya waganga wa kienyeji na kwa njia ya ushirikina. Unaona, kwa kilipoingia nilifahamu na nikajua nimeingiziwa kitu nimeingiwa na kitu kizito, manake si tuliita kwamba yameanza sasa majukumu makubwa, kwa sababu sehemu aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo na mimi kilipoingia ile roho ambayo nilimzimu sasa, nilijua kabisa sasa viwango vimepanda. Unaona, kwa ni namna hiyo sasa.
Kabla hatujaendelea hapo, nikuulize kitu. Kwa mfano babu alifariki na alifariki akiwa bado anatumikia katika nguvu za shetani mpaka kuzikwa hivyo, sijui kakaa nini, system zote hizo tunajua ni system za shetani ambazo hazikubariki kwa Mungu. Kwa kifupi, alifariki akiwa hajaokoka au labda hajawa dini nyingine ambayo na yenyewe labda ni ya Mungu pia. Umeelewa eh? Mtu kama huyo manake mpaka sasa hivi yuko kwa upande wa shetani.
Ninaweza nikazungumza kwamba sidhani kama Mungu anaweza, niseme tu sidhani kama Mungu anaweza akampokea mtu ambaye hajalikiri jina lake.
Mtu wa hivyo, kwa mfano wewe sasa hivi umeokoka, yule alikuwa babu yako. Kwa vyovyote vile kuna namna ulikuwa unampenda sababu ni ndugu. Kuna namna ambayo unaweza ukasema labda ufanye maombi wewe na watu wengine, yani kuombea watu ambao walifariki katika njia ambayo njia mbaya kama hiyo, na hapa tunazungumza in general kwa watu ambao ndugu zao walifariki wakiwa katika vile. Inawezekana ukawaombea na Mungu labda akawapokea katika, akawapokea ni akawasamea huko.
Niseme kwamba ufalme wa nguvu za giza ni ufalme wenye uwezo mkubwa, lakini ufalme wa Mungu vile vile una uwezo mkubwa zaidi. Na mtu akishatoweka, manake mtu amekufa. Ninaweza nikazungumzia, umeuliza swali zuri sana, kwa sababu kuna roho mpaka sasa hivi za watu zinatangatanga. Kuna roho za watu zinazuia hata watu wasifanikiwe, kwa sababu zinadai uhai wake. Unaona, naposema kuna roho, kuna watu wamedhulumiwa maisha. Hata sisi tumefanya kudhulumu watu nini? Maisha. Kwa sababu unamchukua mtu, wao wanalia kwao walishakufa, kumbe yuko upande mwingine anaishi. Kwa hizo ni roho ambazo zimedhulumiwa nini? Maisha, zinatumikishwa. Kwa hiyo watu wale wanavyoteseka, zile roho zinalia mbele ya Mungu. Adhabu inapotoka, manake Mungu anashusha adhabu isiyokuwa ya kawaida. Niseme tu kwamba mtu anapokufa katika dhambi huwa hakuna msamaha, kwa sababu amezifiria dhambi zake yeye mwenyewe. Anayebaki hai akaamua kumkiri Yesu Kristo kama mimi nilivyoamua, maana yake anatakiwa aanze kutengeneza msingi imara ambao sasa utasimama juu ya kizazi chake na kizazi kilichopita ambacho bado kiko hai. Lakini sidhani kama unaweza ukamfanya mtu aliyefia dhambini kumtoa kuzimu ukampeleka mbinguni. Hilo ni fumbo gumu. Ni fumbo gumu sana. Kwa sababu naweza nikazungumzia kwamba kilichomfanya mtu akafia dhambini ni kila alichokikiri toka mwanzoni, na kilichomfanya mtu akafia kwenye mikono ya Mungu ni kila alichokikiri toka alipomjua nani? Mungu. Kwa wazee wetu waliiamini mizimu, wakauamini uchawi, na huu uchawi uliletwa kwa mfumo wa mashetani haya. Unaona, mashetani ndio yaliingiza ushirikina. Manake kazi ya shetani ilikuwa ni kumfanya mwanadamu asimjue Mungu. Unaona, Kwa wakajikuta wazee wetu wameingia kwenye maagano yanayopingana na neno la nani? La Mungu. Wakamwamini shetani kuwa na nguvu kwa sababu dunia nzima ilikuwa kama ni ya shetani kwa wakati ule. Unaona, sasa wakajikuta watu wanaabudu miungu, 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 miungu. Na ninafikiri hata tunaposoma neno la Mungu tunaona kabisa miungu ilikuwepo tangia zamani. Unaona, kuna watu walikuwa wanamuuzi Mungu anawapiga kwa ajili ya kuabudu miungu. Kwa wazee waliendelea kuiabudu ile miungu.
Okay. Sasa baada ya kuwa umekabidhiwa, tuendelee hapo. Baada ya kuwa umekabidhiwa,
Baada ya kuwa sasa nimekabidhiwa ule ukubwa, niseme tu nilikuwa na nguvu ya ajabu sana. Nilikuwa na mamlaka yasiyokuwa ya kawaida. Na nilifanya vitu kwa kweli vya ajabu ambavyo huwa nafikiria mpaka leo sipati picha. Pamoja na kwamba niko mbele za Mungu, lakini ni mambo ambayo sasa yalifanyika, yalikuwa ni mambo ambayo yanasikitisha sana.
na sisi tukuombe hapo katika vitu ambavyo umevisema ambavyo mpaka sasa hivi unavijutia au unavisikitikia, usiache hata kimoja kutuambia, kutuelimisha hapa.
Naweza nikazungumza kitu kimoja, kwa sababu unapopewa mamlaka makubwa na maamuzi yanakuwa ni magumu. Kuna vitu vingine vinaweza vikatokea ukaviona haviko sawa, lakini kwa sababu uko chini ya, inabidi uvifanye kwa kuvitekeleza. Mfano, tulipokuwa tunaingiza sasa, yanaletwa yale orodha ya majina ambao wanatakiwa kufa. Una wakati mwingine unaweza ukaona wafahamu watu wanaotakiwa wafanyeje, wachukuliwe mwaka huo.
Tuende kimtiririko.
Unaona, waliokuwa wanatakiwa wachukuliwe mwaka huo. Sasa yanapoletwa yale majina, unajikuta sasa na wewe unakuwa kuna watu wa kwako unaowafahamu. Unaweza ukapigana sana wale muache mwaka huu kwa sababu kuna kanuni moja. Ndio maana unakuta mtu akiandamwa sana na matatizo, wengine wanageukia kuwa walevi, kwa sababu wanajua 90% ya wachawi hawaishi kwenye vilabu vya pombe. Kwa hiyo na uchawi asilimia kubwa, viongozi wakubwa huwa ni wanaume, ila tulishagaweka tu kwamba wanawake ndio wachawi wanawake, lakini kuna wanaume wachawi, hakuna wanawake wanaofika kwenye viwango vya wale wanaume. Unaona? Kwa hiyo yale majina yalipokuwa yanaletwa na
Kitabu ulipewaje?
yani niseme vitabu vya kule, unapokabidhiwa kitabu cha kule kama kiongozi unapewa kwa masharti magumu sana.
Masharti gani ambayo ulipewa wewe?
Sharti la kwanza ni sharti, tuseme ni sharti nililopewa la kwanza lilikuwa ni sharti la kwamba unaposhika hiki kitabu usiwe na roho ya kusamehe. Unaona, manake yaweza kuwa ndugu yangu wa damu amewekwa kwenye ile orodha ya kufa, kwa nione ni kawaida kabisa. Wakati mwingine anaweza akawekwamo mke wako kwenye orodha ya kufa, au mume wako kama wewe ni mchawi. Na hiyo imetokea mara nyingi sana. Niliona kule wanawake wengi waliwatoa waume zao, lakini mwanaume ilikuwa ni vigumu kumtoa mke wake, ila mwanamke ilikuwa ni vigumu kumtoa nani? Mume wake. Unaona, hiyo ilikuwa inatokea mara nyingi sana. Sharti lingine.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo,
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo?
Oho.
Da, wahi basi ndugu yangu.
Fatma, muda tayari. Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.